Bana, katika stori ambazo ziko kwenye mitandao ya kijamii ni watu wanauliza maswali. Hivi ni kweli kwamba Diamond Platnumz ni wa kuwekwa kwenye chungu kimoja pamoja na Ibrah? Yaani nikisema chungu kimoja namaanisha kuweza kushindanishwa ama kuwekwa tu kwenye level moja kulinganishwa. E bana, watu wengi sana kindakindaki mafans, lakini kuweka utimu pembeni, tunaweka Konde Gang pembeni, tunaweka Wasafi pembeni, tunaanza sasa kuzungumza kabisa hata wale Team Kiba tunazungumza ule uhalisia uliopo kwenye industry. Haifai kumlinganisha Diamond Platnumz na Ibrah. Ibrah ni kijana mdogo, ni kijana ambaye amekuja kwenye industry, ni kijana ambaye pia anahitaji support ya Diamond Platnumz. Kwa mfano, angekuwa ni kijana ambaye hayupo kwenye lebo nyingine, angehitaji support ya Diamond Platnumz ili kufika mahali. Lakini kwa vile ambavyo Ibrah aliwahi kuzungumza kwamba alihitaji kukaa Wasafi ikashindikana, basi watu wengi wakaona yamkini ndio sababu ambayo inatengeneza mauasama, lakini pia kufanya magrupu yatokee kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kuongea vitu ambavyo haviwezekani kabisa. Watu wanauliza, wanasema kabisa ya kwamba kumweka Ibrah chungu kimoja na Diamond Platnumz ni kumkosea Diamond Platnumz heshima. Ni kweli kabisa ya kwamba wewe pia unazungumza hayo ambayo wamezungumza wengi katika mitandao ya kijamii kwamba Ibrah pamoja na Diamond Platnumz sio watu wa kuwekwa sehemu moja, ni kukoseana heshima. Ndizo stories zilizopo kwenye mitandao ya kijamii, lakini ni ukweli kiuhalisia kabisa ni kumkosea heshima, kwa sababu kama tunavyojua kabisa kutambulisha kwamba Diamond Platnumz na Ibrah ni watu wa kuwekwa sehemu moja, hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo haviwezekani. Kwanza kabisa Diamond Platnumz nyimbo zake ni tofauti na za Ibrah, lakini pia ni msanii mkubwa sana kwa East Africa. Ni msanii ambaye ana umiliki wa vitu vingi tofauti na Ibrah. Tukianza kumchambua Ibrah pamoja moja, halafu tukamchambua na Diamond moja moja, basi tutakuta kabisa kwamba hao waliozungumza wamekosea sana. Ibrah mwenyewe basi hata kushindanishwa na Rayvanny ndio basi tu labda katika uimbaji, lakini katika kukaa kwenye game, kukaa kwenye industry ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa kumshindanisha Ibrah pamoja na Diamond Platnumz. Mimi nimeona nikusogezee hiyo story kwa sababu kibongo bongo tunasema kabisa ya kwamba sometimes inabidi sasa tuweke utimu pembeni, kwa sababu utimu unaua muziki, lakini pia unafanya wasanii basi kuweza kupoteza hadhi zao. Wasanii wanapoteza ile moja kati ya vitu ambavyo wao walikuwa wanavitegemea sana kutoka kwetu. Watu wengi wanadai ya kwamba Diamond Platnumz pamoja na Ibrah ni vitu viwili tofauti. Ibrah ni mdogo sana kwa Diamond Platnumz, ni level ya Zuchu kabisa. Lakini pia watu wanazungumza kwa hivyo ambavyo Ibrah anatoa ngoma na akitoa ngoma jinsi ambavyo zinatembea tu ile nomo, watu wanasema basi haitakiwi hata kumlinganisha. Lakini pia kulinganisha pia Ibrah pamoja na utajiri aloko Diamond Platnumz, Ibrah atasota sana mpaka aweze kufikia utajiri ambao anao Diamond Platnumz. Ni moja tu kati ya vitu ambavyo hatuwezi kusema kwamba Ibrah na Diamond Platnumz ni watu wa kupikwa kwenye chungu kimoja. Kwanza kabisa nimekujuza kuhusiana na mtonyo wa pesa, lakini uwekezaji wa Diamond Platnumz, ubia ambao Diamond Platnumz anaona makampuni mbalimbali, lakini pia madili manono ambayo Diamond Platnumz anaona madili mengine ambayo hata bosi wake na Ibrah hana hawezi kufikia madili ambayo anayo Diamond Platnumz. Hapa tuko tunamzungumzia Harmonize kutoka Konde Music Worldwide, lakini hatuishi hapo, basi hata kuja huku katika mambo mengine kuhusiana na uimbaji, lakini uwekezaji katika industry, miaka ambayo amedumu katika industry, lakini pia watu ambao wanaosimamia katika industry ni moja pia kati ya vitu ambavyo vinatakiwa vitazamwe wakati basi kindakindaki mafansi tukija na wivu wetu, lakini pia tunaweka utimu pembeni, tunahakikisha kabisa ya kwamba tunashabikia vitu ambavyo vitaleta maendeleo na kupeperusha bendera ya Kitanzania vizuri, ili tuweze kujivunia kwamba Bongo tuna wasanii wanafanya vizuri, lakini Bongo pia kuna wasanii ambao wataachiwa baraka zao na wasanii wakubwa kama kina Diamond Platnumz. Labda hawezi kuacha baraka kwa Ibrah, lakini sio kusema ya kwamba ukweli huo kwamba Ibrah na Diamond ni kitu kimoja, ni kitu ambacho kiwezekani. Na kuna stories zingine zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba Diamond Platnumz kama baadhi ya nyimbo zake zikipigwa basi katika media tofauti tofauti zilizopo ambazo hazipigi kazi za Diamond, basi ni kwamba tu Alikiba na Harmonize speed yao ya kumfikia Diamond Platnumz itakuwa ndogo na bifu litakufa kati yao, na huo ni ukweli ambao hauna uongo kati ya hivyo. Kuna ukweli kabisa hapo ya kwamba hivyo vikifanyika basi ili bifu tutalisahau, kwa sababu pia baadhi ya media ambazo zipigi ngoma za Diamond zinachangia pia kufanya bifu hili liendelee kukua la Alikiba, Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, hadi kufikia huku kuona kwamba Ibrah eti Kulinganishwa na Diamond bana. Huyo mwenyewe unadondoka na comment yako, unazungumza kama hichi kitu kinawezekana, kuna ukweli wowote? Hii story mbona kama watu wameibuka nayo tu, lakini hawakuangalia. Haifai kabisa Diamond pamoja na Ibrah kuwekwa sehemu moja, kwa sababu Diamond ana age ya miaka 12 kwenye industry, amewekeza, ana ubalozi, ana ubia, ana vitu vingi sana ambavyo vinamfanya yeye awe proud ya kuanzisha mziki na kutegemea mziki ambao unamfanya mpaka leo anazidi kufanikiwa na kufanya vizuri sana. Mimi ni Tatina wako Niana, tufanye kusubscribe na kutana notification ili uzidi kwa baraka zaidi. Bye bye.